Joseph Irungu maarufu kama Jowie na mtangazaji wa runinga Jacque Maribe wanaokabiliwa na mashtaka ya mauaji ya Monica Kimani watasalia rumande hadi siku ya Jumatatu wiki ijayo.
Mahakama ya Milimani Nairobi imeamuru Joseph Irungu kupokea matibabu kutokana na jeraha la risasi kabla ya kupelekwa katika gereza la Industrial Area, huku kukitolewa agizo la Maribe kufanyiwa uchunguzi wa akili kabla ya kujibu mashtaka ya mauaji. Zainab Ismail anatuarifu zaidi.
Mwanahabari Jacque Maribe aliwasili mahakamani Milimani jijini Nairobi mwendo wa saa 3:30 akisindikizwa na wakili wake. Hisia zikufichika kwa babake Jacque, Mwangi Maribe, alipomkumbatia mwanawe baada ya kuwa rumande kwa wiki nzima. Muda mchache baadaye, naye Joseph Irungu alifikishwa kortini akionekana na uchungu kutokana na jeraha la risasi kifuani kwa kile kilichodaiwa jaribio la kujitoa uhai. Wawili hao waliketi kimya sako kwa bako, wakionekana kuzama katika dimbwi la mawazoni. Jaji Jessie Lesiit aliagiza Maribe kufanyiwa uchunguzi wa akili kabla ya kujibu mashtaka ya mauaji dhidi yake, jambo lililokuwa limepingwa na wakili wake Katwa Kigen.
The incarceration of the second accused, even up to Monday, would be unfair, and we pray that you do intervene on our behalf in the interest of the rights of the accused persons.
We cannot take a plea without mental assessment. So I'll give them the time that they have sought.
Okay, yeah.
Wakati huo huo, Jaji Lesiit aliagiza Joseph Irungu apewe matibabu kwa jeraha la risasi kifuani.
Mr. Kemei, you have a new client and I want you to take him to hospital.
Kufikishwa kwao mahakamani kunajiri baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuagiza wawili hao wafunguliwe mashtaka ya mauaji ya Monica Kimani.
Before the court.
Wawili hao watarejea mahakamani Oktoba 15 kujibu mashtaka ya mauaji hayo ya Monica Kimani. Zainab Ismail, NTV.